Waziri wa Katiba na Sheria Harison Mwakyembe ametoa zuio la Watanzania kufunga ndoa pasipokuwa na cheti cha kuzaliwa, huku akisisitiza kuhakikisha usajili wa vifo, talaka, mirathi unafanyika ili kuleta takwimu sahihi itakayosaidia kuweka malengo na maendeleo ya taifa kwa walengwa.
Akiongea na kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Morogoro, Waziri wa Katiba na Sheria Harison Mwakyembe amewapongeza mawakala wa usajili, ufilisi na uzamili RITA kwa jitihada walizozifanya katika usajili wa watoto, jambo ambalo linasaidia kuondoa watoto mitaani, wimbi la wakimbizi na nchi kuweza kupanga maendeleo kutokana na uwepo wa takwimu sahihi za wakazi waliopo, sambamba na kuagiza mashehe, maaskofu na ofisi za wilaya kuhakikisha hakuna mtu kuoa au kuolewa bila kuwa na cheti cha kuzaliwa.
Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5, fuateni sheria taratibu zote. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 hakuna mtu kuoa au kuolewa bila cheti cha kuzaliwa. Na huu ujumbe uwafikie mashehe wote nchini, wachungaji wote nchini, mapadri wote nchini, ofisi zote za wakuu wa wilaya. Hakuna mtu kuoa au kuolewa bila cheti cha kuzaliwa.
Vifo vilivyosajiliwa ndani ya siku 30, jumla kwa mwaka ni 30.
Kwa upande wao wananchi ambao walikuwa wakisajili vyeti wilayani Morogoro wameshauri serikali kuhamishia zoezi la usajili karibu na maeneo ya wahitaji ili kuweza kusaidia kufanikisha swala hilo, sambamba na kutoa elimu kuhusu umuhimu wa jambo hilo ili waweze kujitokeza kwa wingi.
Ni kweli watu wengi hawana vyeti vya kuzaliwa, na wazee, sio hata watoto wetu, watu wazima pia hawana vyeti vya kuzaliwa. Ni bora iwe elimu, yani watu waambiwe kwa nini tunatakiwa tuwe na vyeti vya kuzaliwa. Kwanza
Ni vyema ungepeleka kwenye ngazi ya kata na kule taarifa zingekuwa ni sahihi zaidi kuliko kuja.
Kadi ya kuzaliwa ni kwa ajili ya maendeleo ya baadaye.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengere wa Channel 10.